Wakaamini kwamba Harmonize alikuwa na kitu ambacho anaweza akisimama peke yake. Mimi napenda mziki wa Harmonize anavyofanya, lakini anavyoanza kwenye mabifu kuna mambo mengine ambayo hayana msingi kufuatilia. Harmonize sijamweka kwa sababu maana yake ni kumkosea, kama kumkosea nizamu Rayvanny. Bado hajafika ambapo mimi nahitaji afike. Ila siamini kama na watu wote wanaamini kama Harmonize ni namba moja. Siamini kama na watu wote wanaamini kama Harmonize ni namba moja.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Diamond na Alikiba. Kwa nini Harmonize hayupo hapo?
Harmonize sijamweka kwa sababu bado hajafika ambapo mimi nahitaji afike, ila anakuja.
Okay, wanasema Harmonize ni namba moja kwa sasa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Wewe kwa upande wako unazungumziaje?
Wanasema ni namba moja, lakini sijajua wametumia vigezo gani, maana kila namba moja kuna sababu kwa nini hayuko namba moja. Huenda kuna sababu amefanya yupo pale namba moja. Lakini siamini kama na watu wote wanaamini kama Harmonize ni namba moja East Africa, kwa sababu hata kwenye baadhi ya sehemu ukienda ukifuatilia, kuna sehemu hata kwenye YouTube ukiangalia, hata kwenye followers naamini Rayvanny yuko juu kuliko Harmonize.
Lakini tukirudi katika mitandao ya kijamii, the way ambavyo Harmonize anapokelewa ni tofauti na hawa wasanii wengine ambao unazungumzia.
Kupokelewa ni jambo moja, lakini kwenye uhalisia ni jambo jingine, kwa sababu kuna wengine wanampokea mtu kwa sababu fulani hawampendi au fulani wanataka yani alipofika fulani na yeye afike, lakini sio kama wanaamini anaweza, lakini kwa hivyo yani wanaamini kwamba huyu mtu anajua, lakini bado hajafika pale, ila tunachokifanya tunamsupport na yeye afike kule anapotakiwa afike.
Okay, hivi unaamini kwamba followers ama likes nyingi kuwa navyo ni jambo ambalo linamfanya msanii aonekane kama ndo anafuatiliwa sana?
Ni moja ya vitu, kwa sababu huwezi kuwa unasema ni namba moja kama hata followers wako wachache, maana yake ni watu wachache ambao wanakupenda. Maana mkimfollow mtu, maana yake kitu chochote anachokifanya unahitaji ukione. Maana yake ukiwa na followers wachache, maana yake hata watu wachache wanakufuatilia.
Harmonize jambo gani ambalo alikosea zaidi, labda ajirekebishe kwa upande wako jinsi ambavyo unaona?
Harmonize kwenye kukosea sio sana, ila kwenye kufanya kubezi kwenye mziki wake kuliko kubezi kwenye mambo ya mabifu, mambo ya nini, hapana. Kwa sababu ukibezi kwenye bifu maana yake utawagawa washabiki. Mimi napenda mziki wa Harmonize anavyofanya, lakini anavyoanza kwenye mabifu kuna mambo mengine ambayo hayana msingi kufuatilia. Kidogo anakuwa ananifanya mimi naona imekuwaje tena, mbona unafuata vitu ambavyo vipo? Stick kwenye mziki wako, fanya mziki mzuri. Watu wanaamini mziki mzuri ndio unakufanya unakuwa top.
Okay, wanasema Diamond Platinumz akitoka atakuja Harmonize, lakini sio kwamba akitoka, huenda wanachuana kwamba Harmonize anachuana na Diamond Platinumz. Wao umesema kwamba wanamkubali Alikiba, lakini pia wanamkubali Diamond Platinumz. Unadhani kwa nini watu wanamzungumzia sana Harmonize na Diamond?
Harmonize na Diamond wanamzungumzia kwa sababu wale tayari walishakuwa pamoja. Wakaamini kwamba Harmonize alikuwa na kitu ambacho anaweza akisimama peke yake akafanya. Sasa kinachokuja kutokea kwamba mkiwa pamoja, mkiwa katika kushindanisha, ni lazima kuna wengine watakuwa kwako, wengine watakuwa huko. Kwa hiyo kinachotokea, washabiki wengi sasa hivi wanataka kukiona kitu cha Harmonize ambacho kilimfanya yeye atoke na kusema mimi nasimama mwenyewe kama mwenyewe. Maana yake ni lazima ushindane na mtu aliyeko juu yako ndio uonekane mshindani.
Unaamini kwamba asilimia kubwa ya mashabiki wa Harmonize wanatoka pale WCB, wanatoka kwa Kings Music?
Siamini hicho kitu. Naamini washabiki ambao wanapenda mziki tu ndio wanamfuata Harmonize na kumfagilia, lakini sio kama wanatoka kwa Alikiba. Alikiba na washabiki wake wanapenda mziki wa Alikiba wapo. Hata mimi kuna mziki wa Alikiba naupenda, na kuna mziki wa Harmonize vile vile naupenda, lakini kuna mziki wa Diamond ambao vile vile naupenda na vijana wengi wanaupenda kutokana na design ya muziki wanaofanya.
Hivi hii issue ya masuala ya bifu kwa upande wako wewe, kwamba unaona kwamba lina faida gani katika mziki wa Bongo Flava au mziki wetu wa kileo tulionao?
Bifu zina faida kwa wasanii, wanaona faida yao ni kwamba wanapata washabiki ambao wanawasupport wengi, na maana ukifanya bifu na mtu kuna washabiki wengi utaweka attention na kufuatilia. Lakini kitu kingine ni kitu kibaya, kwa sababu unaona mfano wenzetu wa Nigeria wakitaka msanii wao wampushi aende, basi wao wanaungana na kuwa na mtu wao mmoja anaenda mpaka anafanikiwa. Sasa ukiweka beef maana yake unawagawa. Kama kulikuwa huyu ana followers 5000 na huyu 5000, maana yake wote wangeungana ungekuwa followers 10,000 tayari unao. Maana yake tungepushi muziki wetu uende mbele zaidi. Lakini unapofanya beef unagawa washabiki. Ina maana kuna muda fulani unakuwa unakata muziki, watu wanafuatilia. Ukiona muziki wenyewe wanaimba kwa sababu ya beef inakuwa sio nzuri sana.
Wanasema saizi bwana Harmonize hataki kuimba sana na mzigo mkubwa kamwachia Ibra.
Hivi ni kweli Ibra na Rayvanny wanaweza wakasimama katika bato moja?
Bado Ibra bado, kwa sababu Ibra unazungumzia Ibra na Rayvanny. Rayvanny kumbuka alikuwa kuna na Harmonize pamoja, wanafanya kazi pamoja. Maana yake ni kumkosea, kama kumkosea nidhamu Rayvanny, kwa sababu Rayvanny tayari alishafanya vitu vikubwa ambavyo anafahamika. In short, unaweza ukaandaa show Rayvanny na Ibra ukapata shabiki wengi sana kwa Rayvanny kuliko kwa Ibra. Maana yake Rayvanny kaenda mpaka kwenye tuzo tofauti tofauti nje ya nchi, kawakilisha nchi vizuri, tofauti na Ibra. Maana yake Harmonize alitakiwa yeye tu amwambie Ibra kwamba unatakiwa upambane kufika kama Rayvanny alipofika, kwa sababu wote tulikuwa pamoja. Lakini kusema kumshindanisha na ule, hapana, ni kumkosea.
Ungekuwa wewe ndo Ibra sasa, Harmonize anakuambia wewe lazima upambane na Rayvanny, lipi ambalo ungemjibu Harmonize?
Ningekubali, kwa sababu ili ufanikiwe ni lazima uangalie mtu aliyeko juu yako. Huwezi ukafanikiwa kumwangalia mtu aliyeko chini yako. Maana ukipoa mtu upambane naye ambaye ni mkubwa kuliko yeye, utaongeza jitihada ili umfikie alipofika yeye. Maana ndo maana kama unavyosema hapo Harmonize anaamua kumpa kwanza pambana na Rayvanny. Kwa nini asifikirie kumpa na Diamond? Akaamua kwa Rayvanny kwa sababu ndo anaweza akafika pale, lakini kwa Diamond bado. Maana yake anakupa step ya kwanza, baada hapo ukifanikiwa nenda step ya pili.
Ulishawahi kufanya jambo lolote kuhusu msanii alafu katukanwa?
Kuhusu msanii Afrika Tukano, ya nishakufanya.
Msanii gani?
Mimi labda mwanzo nilikuwa nampenda sana Alikiba, nilikuwa nampenda sana Alikiba kutokana na muziki wake. Na mwanzo kabisa Diamond wakati anaanza kufanya muziki, katika moja ya watu ambao nilikuwa nipo against naye ni mimi, lakini kilichokuja kutokea kwamba nilimuelewa Diamond kwa nini anafanya vile na muziki gani anafanya. Lakini sasa unajua unavyobadilika, kama ulikuwa huku unampenda Alikiba afu unahamia kwa Diamond, lazima kuna watu wataanza, ah, huyu jamaa huyu mbona haeleweki, kama kinyonga na rangi nyingi. Kwa hiyo mambo yanatokea.
Okay, naomba unitajie msanii upcoming ambaye unamuelewa, unamkubali na unaamini kwamba atafika katika step kubwa zaidi kutokana na kipaji chake alichonacho.
Muziki wa Bongo Flava sasa hivi una upcoming wengi ambao wanafanya muziki mzuri ambao ukisikiliza una feel yani kweli kuna watu wanafika sehemu nzuri. Wapo upcoming wengi, wapo hapo. Hata huyo Ibra naye namweka katika kundi lile, anajitahidi, anafanya muziki mzuri, akina Zuchu anafanya muziki mzuri, wote wanakuja vizuri. Yaani kama unaona msanii kama Zuchu ana uwezo wa kutoa nyimbo inafika mpaka view milioni 30, maana yake muziki wa Bongo sasa hivi umekuwa uko top. Kama unaenda vizuri, haijalishi ni mkubwa au ni mdogo, yote anaweza kutoa nyimbo inafika pazuri. Siku hizi watu wasikiza muziki mzuri, hawaangalii nani anaimba.
Hamna mwingine ambaye labda unamuelewa kiundani undani fulani hivi?
Kiundani wapo ambao wanafahamu, wapo wasanii ambao wanafahamu kiundani na naona wanafanya muziki mzuri, japokuwa kuna wengine ambao kidogo mimi roho yangu bado inaniuma kushangaa kwa nini hawajafika nilipohitaji wafike. Kama Slay nilihitaji nione kwa sababu ninaamini ana kipaji hicho, ni kipaji kikubwa sana ambacho naona sasa hivi kidogo kimekuwa kimesizi, yani sijaelewa nini kinachotokea, lakini wengi wapo na wengi wanaimba muziki mzuri.
Kuna tetesi zilikuwa zimevuma sana kwamba Slay kasainiwa pale Konde Gang. Ulisikia hiyo?
Yani nilisikia, lakini tetesi kama unavyosema ni tetesi.
Siku ya kwanza unasikia hiyo issue ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri. Kama unaamua kwenda sehemu ambapo tayari kuna watu wanapaangalia, maana yake nao ukifika utaangaliwa. Hata Rich Mavoko alipoamua kwenda WCB ilifika kipindi watu wakamwangalia, wakamjua Rich ni nani kwa sababu kaenda sehemu ambayo inaangaliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo vingempush kurudi tena katika game yake ambayo alikuwa amefikia sehemu.
Neno moja kwa Harmonize.
Mimi Harmonize nimwambie ajitahidi, anafanya muziki mzuri. Alipofika bado alipofika sipo ambapo anatakiwa awepo. Kuna kitu kizuri ambacho anacho na kikubwa, anatakiwa aende zaidi, sipo hapo ambapo alipofika. Maana yake ukifanya bifu na mtu kwa sababu umefika sehemu fulani, maana yake inamaanisha wewe umefika uwezo wako top. Lakini bado tunaamini ana kitu kwa sababu alishatudhihirishia anacho.
Tumalizie kwa Diamond Platinumz.
Diamond kama Diamond kama unavyosema mwenyewe ajiita Simba. Simba kama Simba, tunasema Simba ni mnyama ambaye ukimuona mbugani ana shida, ni yeye anapokuwepo kokote kunakuwa ni hatari hiyo sehemu. Na ninachosema kwamba yeye bwana kaipeperusha vizuri bendera ya nchi yetu. Nisha kufuatilia sehemu moja wanasema wanatamani Diamond angekuwa ni mtu wao. Na mimi nimeangalia show zake za nje akifanya, da! Hatari. Big up.
Eh bana, mfuatiliaji wa King Po TV, nadhani umeenjoy kwa show, lakini pia kama una lolote la ziada hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, dondosha comment zako, mambo yakae poa, lakini usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Na hii ni King Po TV, the best quality.